Naam, ni wakati mwingine mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo mwenzangu, tukaangalia habari kubwa za kimichezo na burudani. Lakini hukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya MCD Sports Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi. Leo mnyama alikuwa na mchezo wa kirafiki majira ya saa 11 za jioni pale Misri, mchezo ambao umemalizika mnyama Simba kuibua kidedea kwa jumla magoli 2-0. Mchezo mwingine mnyama katika pre-season ambayo inafanyika huko nchini Misri akipata ushindi, matokeo mazuri. Bila shaka ni maandalizi mazuri kuelekea mchezo wa ngao ya jamii wa dabi ya Kariakoo utakayopigwa mwezi wa 9 tarehe 16. Bila shaka wana Simba wanaendelea kufurahia matokeo mazuri ambayo wanaendelea kuyapata akiwa huko nchini Misri. Yote kwa yote endelea kusubiria je nini kitajiri baada ya kutoka huko atakaporejea nchini Tanzania kuelekea kwenye siku ya Simba Day, lakini pia kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Bila shaka wanasema wanategemea mazuri kutoka kwao kwa sababu ya pre-season kuwa bora na wakifanyia nchini Misri. Kumbuka mnyama ndo timu pekee ambayo imeenda kufanya kambi yake nje ya Tanzania. Timu zote ziko hapa Tanzania zikiwa kama kambi yao. Tukizungumzia hizi big team, Simba, Yanga na Azam. Azam wako Tanzania, Yanga wako Tanzania, wametoka kidogo lakini pia wanarejea kunako viunga vya Tanzania kwenye kuweka kambi zao. Naam, mwanafamilia wa MCD Sports Zone, nikukumbushe tena kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya MCD Sports Zone.